Hello, karibu katika chaneli yetu ya 5starnewtz ambapo leo nitakujuza au nitakufundisha hatua kwa hatua namna gani ambavyo utaweza kudownload video ya mtu yeyote au utakayoiba katika akaunti yoyote ya TikTok kupitia video yoyote bila ya kuwa na watermark au bila ya kuwa na logo yoyote ya mtu binafsi au bila ya kuwa na jina lolote la akaunti ambao umetoa hiyo video. Basi najua kwamba unapata shida katika kudownload video au kuiba video ya mtu katika upande wa TikTok, lakini unakuwa unahangaika sana namna gani ambavyo utaweza kuondoa hiyo watermark au logo au jina la mtu ili mtu asitambue kwamba content hii au video hii nimetoka katika upande wa TikTok au umetoka katika akaunti fulani ya mtu binafsi ambao anapatikana katika akaunti ya TikTok. Kwa hiyo inakuwa ina hasara zake au faida zake. Hasara zake inakuwa kwamba inapoteza imani pale ambapo mtu anajua kwamba content hii umechukua katika mtu binafsi, lakini faida yake pia inasaidia katika kukuza akaunti sawa, lakini ina uwezo kukuza akaunti kwa sababu ina jina la mtu au ina logo ya TikTok. Lakini ingekuwa video yako iko plain, basi inakuwa inaonesha, inawaaminisha watu kwamba content hii ni ya kwako, content hii umeifanya wewe mwenyewe binafsi. Basi kupitia video hii mwanzo mpaka mwisho nitakuelekeza namna gani ambavyo utaweza kuchukua video ya mtu yoyote au kuiba video ya mtu yoyote utakayoipenda kutoka katika akaunti ya TikTok bila ya kuonesha herufi yoyote au maneno yoyote katika video ambayo itakayopatikana au logo yoyote ya TikTok au jina lolote la account ya TikTok kupitia kwenye hiyo video ambayo utakao download. Mfano video hii hapa ambayo nilidownload ipo katika faili langu, hii hapa ni ya huyu hapa mtu, umeelewa? Nimedownload video kupitia kwenye account, sijafanya ile process ambayo mimi nataka kuelekeza, lakini nimedownload moja kwa moja kupitia kwenye account ya TikTok. Video hii imeniletea logo hii hapa binafsi, umeona logo ya TikTok, unaona kuna user. Hii user nikichukua hizi herufi nikiiweka kule, basi inaonyesha kwamba video hii ni account ya mtu. Lakini sio hivyo tu, ukiangalia hata huku mwishoni pia inaonyesha hii TikTok, hii jina la TikTok. Mimi sitaki hiki kitu, labda unakuwa unajiuliza na unawezaje kukiondoa hiki kitu kwa sababu inakuwa inaboa. Umeelewa? Unaweza kupost video katika account yako, lakini inaonyesha hiki kitu. Hii ni user account ya video ambayo umeiba katika account ya binafsi. Ukiangalia hii video ambayo mimi nimedownload, angalia mwanzo mpaka mwisho, unaona hii logo na hii user, unaona kama inaharibu, inapoteza uhalisia wa hii video. Kwa mimi hii video sasa nikapost katika account yangu kwa sababu ni ya mtu, umeelewa? Kwa namna gani ambapo nataka nikuelekeze namna gani kuweza kuziondoa hizi TikTok na hizi user na pamoja na huku mwishoni. Huku mwishoni. Kwa hiyo mimi hizi nikiziondoa huku inabakia video ambayo plain. Hata nikipost mtu anajua kwamba huyu ni mtoto wa kwangu au hii video ni content yangu mimi nime issue. Kwa inakuwa saidia kabisa kuwajengea mafasi zangu au viewers zangu au uaminifu trust pale ambapo nitapo post video zangu. Basi hatua kwa hatua nitakuelekeza mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa subscribe katika YouTube channel yetu, like, comment na share hii video katika akaunti zingine ili watu wapate kujua, watu wapate kujifunza. Cha kwanza, chukua simu yako yoyote iwe kubwa ya touch, iwe Samsung, iwe iPhone, iwe Pixel, iwe Tecno, iwe Nokia, yoyote ambayo wewe mwenyewe utakaoiona kwako inafaa. Ukishachukua simu yako ya smartphone au ya touch, ingia katika sehemu ya TikTok, katika akaunti ya TikTok ambao unatumia katika kuperuzi hizo video zako au kuangalia video za watu katika upande wa hiyo TikTok. Ukiangalia hapa una scroll, ishaingia, una scroll chini kama kawaida, una scroll chini kama kawaida, basi baadaye utakuja kupata video kama hii. Labda video hii umeipenda, huyu mtu anaendesha baiskeli mgongoni akiwa na mbwa. Labda video hii huyu ni mbwa, I think that ni mbwa si kondoo. Anambeba huku watu wanashangaa. Labda video hii umeipenda, then hapa nimeona kaandika my news baby, mtoto wangu mpya ambaye amempata leo mzaa. Basi anyway ni hivyo. Labda video hii umeipenda na unataka uichukue kwa ajili ya kupost katika account yako, umeelewa? Nitaanza kuelekeza, nitaanza kudownload video hii kwa kuonesha hiyo watermark ili nikufundishe vizuri namna gani ambayo unaweza kuondoa hiyo watermark. Basi cha kwanza ingia katika hizi mshale, angalia hizi upande wako wa kulia, hizi kuna kopa Chini kuna message 6 kopa 107, pia kuna hii likes 8 na hii kuna kishare kimshale fulani ambao ni 33. Alafu chini hapa kuna picha za huyo mtu. Ingia katika hii mshale 33 iguse. Ukishaigusa hapa nitakuelekeza, nita download video ikiwa na watermark ili nikufundishe, ili nikupe mwongozo, ili utambue kabisa katika watermark na video hipi ambayo ni yenye watermark na video hipi ambayo haina watermark. Tu download video hii, una download video kama kawaida katika akaunti ya TikTok. Umeona imeingia katika ule mshale, baada hapo imeniletea. Angalia upande wako wa chini kuna report not internet, kuna save video, add story. Ingia kwenye save video. Video hii hapa na download inaanza 1 4 mpaka inafika 100. Na download video hii inaingia katika sehemu yangu ya faili. Ikishaingia katika sehemu yangu ya faili, basi tutaifungua afu tutaiangalia utofauti video ambayo ina watermark na pia download video ambayo haina watermark, ipi ambayo itakayokusaidia. Kwa hiyo video zote, sio hii tu, video zote ambazo wewe utakazoziona sawa katika kudownload, basi ni vizuri ukadownload na pia katika simu yako kaifanyia kazi, basi inakuwa nzuri. Na au pia unaweza ukamtumia mtu bila kuwa na hii watermark, au pia unaweza ukaweka katika akaunti yako, basi inakuwa vizuri sana katika kuweka hizo video zako, na pia inajenga uaminifu kama nilivyokuambia. Pia watu wengi wanaweza kujua kwamba video ni content ni ya kwako, lakini ukaipost video ikiwa na content inakuwa kidogo inaharibu uhalisia wako. Video ni hii hapa, inaanza kuingia 66, 68, 72 inaanza kuingia. Kishaingia katika simu, basi nitakuelekeza, tutaiangalia video kama ina watermark au haina. Nikishaingia 64, 97, yes, video saved tayari ishaingia katika simu yangu. Tuiangalie video, tuingie katika faili, tuingie katika faili hii hapa, ishaingia. Umeona ina watermark hii logo ya TikTok, kuna imeandikwa Hoha Benji Prank. Hoha Benji Prank, hii ni account ya mtu, account ya mtu, unaona Hoha Benji Prank hii hapa. Kwa mtu anakuwa anajua video hii umeiba katika TikTok, anajua kwamba umeiba katika TikTok, lakini umechukua katika account ya huyu Ohabed. Na pia kumshoni nao inaonesha hivi inaonesha TikTok. Kwa hiyo inakuwa inaharibu, inapoteza uhalisia wa video yenyewe. Sasa namna gani ya kuweza kudownload video yako ikiwa plain, video yako ikiwa nzuri na yenye uhalisia, bila ya kuwa na hizo logo, bila ya kuwa na logo ya TikTok, bila ya kuwa na hiyo user ya mtu, hatua kwa hatua. Sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho. Cha kwanza, ingia katika video hii hapa hapa, umeona video zako hizi hapa chini hapa hapa. Baada ya hapo, ingia katika mshale huu, ingia katika mshale. Mwanzo tuliingia kwenye save video, lakini hatu save video yako katika upande huu wa TikTok. Ingia katika sehemu ya copy link. Angalia dashboard ya chini tuligusa ya kwanza ambayo ni save video. Angalia dashboard ya pili ya katikati, kuna reports, kuna copy link, kuna WhatsApp. Ingia katika copy link. Kisha katika copy link. Baada ya hapo toka, ingia katika program yote ambayo wewe unayo. Kuna Chrome ambao unao katika kusearch vitu katika sehemu ya online. Kuna Chrome au pia kuna Google, wewe mwenyewe utakayoiona, lakini nzuri tumia Chrome kwa sababu Chrome ziko open, kila mtu anakuwa anafahamu. Kwa hiyo unaweza kudownload video yoyote au kila kitu kupitia katika sehemu ya Chrome. Ingia katika sehemu ya Chrome namna hii, then ukishaingia katika Chrome, ingia katika sehemu ya search. Baada ya hapo andika TikTok, andika TikTok, andika online download video without watermark. Hii hapo inaingia. Tu scroll chini tuangalie ipi nzuri. Okay, unaweza ukachukua yote. Kuna hii hapa ya pili, ya tatu, ya nne, kuna TikTok. Wewe mwenyewe ambapo utakayoona ipi nzuri. Kwa ukigusa yote ambayo inakupeleka kwa moja kwa moja. Labda mimi niguse hii ya kwanza. Imeandikwa TikTok video download quick easy with save from. Yes, ishafunguka namna hii. Ikishafunguka namna hii, basi wewe cha kwanza ingia katika sehemu ya enter the URL.
Baada ya hapo ibinya moja kwa moja itakuletea paste, utaipaste link yako na baadaye utaenda katika sehemu ya search hii kimshale ambacho kimeshuka chini. Hii ni search, tuitafute hiyo video yako ambayo ipo. Umeona video yako hii ni hapa ya huyo mtu anaendesha baiskeli then kambeba mbwa. Baada ya hapo ingia, angalia pembeni, unaona dashboard imeandikwa na download hii ya blue kabisa imekolezwa. Pia kuna MP4 720. Chukua hii download. Download video yako hivi inajisave. Iache kama ilivyo, inajisave mpaka inajimaliza yenyewe. Inajisave. Hivyo hapo mtandao uko chini, lakini tasaidia hivyo hivyo. Hiyo ina MB 6. Tuangalie hii, ukidownload video ikiwa plain bila ya watermark, video yako inakuwa inapungua MB. Ukiwa katika sehemu ya watermark, video yako inakuwa na MB kubwa. Tuiangalie, tukishamaliza kudownload tuiangalie kama ina watermark au haina. Na pia video yako kama ina MB kubwa tulinganishe na yenye watermark, na pia tulinganishe na video ambayo haina watermark, ipi ambayo yenye MB kubwa, kwa sababu video inakuwa inapungua, quality ni ile ile, bora ni ule ule, lakini MB inakuwa inapungua. Kwa hiyo unakuwa na budget MB zako. Ukishamaliza tuingie katika sehemu ya video. Baada ya hapo, yes, hii hapa umeona video hii hapa haina ile watermark namna hii ambavyo kama mimi nilivyokuelekeza. Umeona, tukiangalia na huku mwishoni haina watermark. Umeona, tuangalie na hii video, unaona ina watermark, kwa hiyo inakuwa inaharibu. Yes, hiyo ni namna ambavyo nimekuelekeza namna ambavyo unaweza kudownload video yako kupitia katika akaunti ya TikTok bila ya kuwa na watermark. Nimekuelekeza katika sehemu ya kawaida bila kwa kudownload video ikiwa na watermark, na pia nikakuonyesha na ushahidi sehemu ambapo kudownload video bila kuwepo na watermark. Hii ni 5starnewtz. Tunaomba uweke upendo wako, shukrani yako kwa kusubscribe katika channel yetu, pia uweze kushare video hii kwa watu wengine, na pia ulike, usubscribe kwa ajili ya kupata video zetu zaidi zile ambazo zinazokuja. Asante sana.